Kwenye lile shule mahali ninaenda kutengenezwa kuwa mwanafunzi, nimeomba kwa muujiza, Mungu amenilipia nauli, amenipa nauli. Sasa nimeenda kukata tiketi, tunatapanda meli, tukwaga tunatoka sehemu zinaitwa Kalemi, tunapita Kigoma, tunakuja mpaka pwanini kule Kongo, tunavuka kwenda Burundi na gari. Huyu jamaa nimeshafanya reservation, alafu unafanya reservation leo wanakuandika kwenye list, kesho ndo unakuja kulipia tiketi, alafu unasafiri jioni. Mimi nimeshapeana jina langu, nikiwa naondoka nikakutana na dada fulani akaniuliza wapi wanaandikisha, si nikamleta. Mimi nafika pale yule jamaa akaniona akasema, si nimekuona wewe asubuhi? Nikasema ndio. Jina lako nani? Akasema, akaangalia, akaliona jina langu akafuta. Anataka nimpe rushwa ili anirudishe. Akasema wewe ukisafiri, akaanza kuapa vibaya. Ana kwa hasira kabisa. Mimi nikaanza kucheka. Maana hanijui mimi ni nani. Hajui mimi ni nani. Kwamba huu usafiri kwanza ninaenda kule kutengenezwa kama mwanafunzi, nauli nimepewa na Mungu kimiujiza, na huyu anakuja kujiingiza katikati. Nikasema wewe hunijui mimi. Nikanyamaza tu, nikawa nacheka. Niliendelea kucheka nakasirika zaidi. Nikarudi nyumbani kule nilikuwa nakaa, nikaulizwa umefanya reservation? Ndio. Unasafiri kesho? Ndio. Sijaongea matatizo. Nikapiga magoti nikasema, Bwana naomba umtembelee yule jamaa usingizi. Anapolala usingizi mtembelee, ongea naye. Mwambie mimi ni nani. Si mimi nakuwakilisha wewe. Kwa hiyo wewe huwa unafika mahali mimi siwezi kufika. Naomba umtembelee yule jamaa, kaongee naye usiku. Asubuhi mimi natoka tena naenda kununua tiketi yangu, najua wameondoa jina kwenye list. Nikiwa nashuka hivi karibu na railway mahali kuna zile ofisi, nikamuona, nikakimbia kumsalimia. Aliponiona aliumia sana. Akaanza kuniomba msamaha. Akasema tena mimi sijui kichaa huwa kinakuja kinashika sana, yani jana nimekukosea sana. Akasema leo sifanyi kazi yangu mpaka wewe umepata tiketi yako. Nikasema umekutana naye. Umekutana naye, amekutembelea. Sasa ndio hivyo, huwezi kuhangaika, tunalo neno lina nguvu na mamlaka za Mungu. Mrumi alimwambia nani Yesu? Alimwambia Yesu, wewe huhitaji kuja nyumbani kwangu ukamwekea mikono mtumishi wangu, mimi najua mamlaka ya neno lako. Ongea neno popote pale ulipo, najua mara moja mtumishi wangu atafanya nini? Ataponya. Ameonyesha imani aliyo nayo katika neno. Ngoja nikwambie, usisome neno la Mungu kwa bure. Unapopokea neno, liamini neno. Ni neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu linajaa uwepo wa Mungu, linajaa nguvu za Mungu, linajaa ujuzi na hekima ya Mungu, linajaa mamlaka ya Mungu. Liamini neno. Mungu akikwambia neno, ndio maana mchungaji amewaambia sasa, mimi nilipata neno, anapofungua anafungua mimi naingia, na anapofunga hakuna mtu ataniondoa pale. Nimeingia kama nimetawala ile mahali. Wanapoongea na mimi viongozi nawaambia, jameni, hamnijui, nataka mtakuja kunijua baadaye. Anatumiaga neno sana, nafikiri mchungaji atakumbuka. Alikuwa anasema Mungu ni roho, hana mikono, hana miguu. Sisi ndo mikono yake, sisi ndo macho yake, sisi ndo masikio yake, sisi ndo miguu yake, sisi ndo moyo wake, ndo akili yake. Kwa hiyo Mungu anashuka ndani ya hiki chombo na anasema unaweza kukubali nikaishi ndani yako, ukaanza kunipeleka mahali nikabadilisha maisha. Kwa nini? Kwa sababu kila mara watu walipomruhusu Mungu kutumia vitu vyao, aliwarudishia hivi vitu vikiwa vimebarikiwa. Nikupe mifano kwa Biblia, iko kadhaa. Petro alikuwa siku moja anavua, amekuwa akiosha nyavu zake kwenye Luka sura ya 5. Anaosha nyavu zake maana usiku kucha hawakupata chochote.
Hapo kulikuwa kusononeka, kulikuwa disappointment. Huyu jamaa ana experience lakini hajapata chochote, biashara, chakula, nini, madeni hayatalipwa. Yani hapo jamaa alikuwa amesononeka sana, alikuwa kwenye hali mbaya. Lakini Yesu akaja anataka kuwahubiria watu wake, yani watu ni wengi sana hapo pwanini. Akasema unaweza ukaniazima chombo chako, boti lako. Jamaa akampa, akaenda pale, sukuma kidogo ndani ya bahari, akaanza kuhubiri. Baadaye akamwambia Petro, sasa ni zamu yangu, huwezi kuniazima tu nikakurudishia boti yako kwa bure. Hii boti lazima ibadilike iwe nyingine. Naomba hii boti yako hii sasa peleka pale kilindini pale, tupa nyavu zako. Petro akamwambia, we Yesu, niliona mambo ulikuwa unafundisha pale, lakini haya mambo yote haya, si haya ya kwetu, haya tuna experience. Usipoipata usiku haiwezi yakapatikana mchana, maana mchana inakuona itatoroka. Lakini akasema hivi, naomba radhi, kwa neno lako sasa, kwa lile neno umesema lako, sio la kwangu, sio zoezi, sio experience, sio ujuzi wa miaka, lakini sasa hivi kwa neno lako ninaenda kutupa nyavu. Nataka uanze kujaribu kutoka hapo. Sisi ni wanafunzi sasa, tumesoma. Anza useme mwenye, useme na wewe peke yako, kwa neno lako naenda kuanza kufanya nini? Kutupa nyavu zangu. Naenda kujaribu kuishi maisha tofauti ambayo yanafuata maadili ninayoyapata katika mafundisho ya neno la Mungu. Sasa hivi nataka tuelewane vizuri. Nataka tusome kitu kwamba hii inaitwa assignment. Ukishakuwa na attitude ya Yesu, unajua jinsi ya kufanya assignment yako, unajua jinsi ya kufanya huduma yako na kazi aliyokuita kufanya. Kazi namba moja ambayo Yesu ameita kanisa kufanya, ndio tunaenda kusoma sasa hivi. Inaitwa kutengeneza wanafunzi. Kutengeneza wanafunzi wa Yesu ambao nao pia watakuja kutengeneza wanafunzi wengine. Tutakuwa kwenye Mathayo sura ya 29 na 8 mstari wa 18 hadi 20. Mathayo 28 mstari 18 hadi 20. Msomaji wetu ukiwa tayari, unayo microphone? Ndio.
Mathayo 28
18.
mstari wa 18 mpaka 20 unasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimewapa mamlaka yote ya mbinguni ni ama nimepewa.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Na tazama, niko pamoja nanyi siku zote
hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu wa dahari. Wakati Yesu anamaliza kipindi chake cha hapa duniani, wakati huu anaongea baada ya kufufuka kutoka kwa wafu na yuko tayari kurudi kwa Baba. Hili ndo neno la agano la mwisho amewapa wanafunzi wake. Akawaambia, nendeni mkangojee Yerusalemu, atakuja Roho Mtakatifu, atawavika nguvu, mtakuwa na ujasiri, mtakuwa mashahidi wangu. Lakini sasa ujumbe ambao mnaenda kufundisha mataifa ni moja.
Ni kuwafanya mataifa yote ya duniani, kila binadamu mtakutana naye, mfundishe hiki kitu cha kwanza, hiki ndo cha muhimu. Hii ndo wajibu wa kanisa. Maana kanisa ni kongamano la wanafunzi wa Yesu. Tangu maaskofu wetu bado ni wanafunzi, wachungaji ni wanafunzi, maevangelist wahubiri ni wanafunzi, manabii wanafunzi, mitume ni wanafunzi, hao ambao tunawaitaga washirika ni wanafunzi. In fact, mimi sasa hivi mkinikubalia, tutaondoa jina la washirika na tutasema wote ni wanafunzi. Yesu hajatutuma kujenga washirika. Ni kama chama, washirika wa chama cha CCM ama wapi? Hamna. Huu ni ufalme wa Mungu. Unajua ukiokoka, Mungu anakufanya mwana wake wa nyumbani. Anakuita njoo uwe mwanangu nyumbani. Anakuita kwa familia. Alafu ukianza, anaanza kukufundisha na kulea. Ukianza kuelewa masomo, anakufanya nani? Mtumishi katika ufalme, ambaye anamwakilisha Yesu hapa duniani. Yaani huyo ni ambassador, balozi wa ufalme. Kwa hiyo hatujaitwa kutengeneza washirika, hamna. Kila mtu aliyeokoka anakaa hapa ananisikiza sasa hivi, wewe ni mtume, ni mwanafunzi. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hata mimi ninayesimama hapa, wote ni wanafunzi. Leo tunasoma kwamba tumeitwa, kanisa limeitwa kufanya nini? Kutengeneza mitume, kutengeneza wanafunzi. Enendeni duniani kote kwa mataifa yote, mkahubiri Injili wale watakaookoka. Watakaookoka wafanye nini? Wabatizwe kwa jina la Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie habari, yani huduma ya Injili kuwafikia wenye dhambi hatuifanyi peke yetu. Mbingu yote, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu huwa wanaenda na sisi kuokoa mataifa, maana wanakuja kufanya akina nani? Wana wa Mungu, raia wa ufalme wanaowakilisha mbingu hapa duniani, mabalozi. Kwa hiyo usiwafanye washirika, ni madharau na wafanye watu duni. Hizo ni lugha za watu. Tunao ushirika, tunajifunza kuwa na ushirika, lakini sisi sio washirika, ni wanafunzi. Tuanze kubadilisha mambo jameni. Naomba tuwe wanyenyekevu sasa, tujifunze na tuwe tayari kubadilisha mambo. Ni wakati wa kusahihisha mambo na kufanya kazi vilivyo. Majukumu yetu ni kuwafundisha wanafunzi. Yesu anasema nendeni kwa mataifa yote, tangaza Injili, atakayeokoka mnambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na alafu mnafanya nini sasa? Kazi ya kufundisha. Mfundisheni yote ambayo niliyowaamuru ninyi. Fundisha neno. Hii Biblia, hizi zote nyaraka hizi ni maandiko ya Baba kwa watoto wake, kwa taifa lake la ufalme hapa duniani. Haya ni maandiko ambaye kila mhubiri, kila mchungaji, kila askofu, kila nabii, kila mtume kazi yake ni kufundisha neno. Ndio maana ukifundishwa yani kanuni za watumishi wa Mungu wanapoenda kuwekwa wakfu, ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 utakuta mambo yote yanaenda na tabia za mtumishi wa Mungu, lakini huduma ni moja tu, kufundisha neno. Moja tu, kufundisha neno. Moja tu. Mambo mengine ni habari za wewe kubadilika, kuonyesha mfano mzuri kwamba umebadilishwa na mafundisho. Wewe ni mwanafunzi bora, umejifunza na ulichosoma kimekubadilisha. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unamwakilisha Yesu, tabia zako watu wakikuona wanamuona Yesu. Na wanakuja kukuuliza, Umebadilikaje kuwa hivi? Mbana zamani tulikujua wewe ulikuwa jangili, ulikuwa mtu wa namna, umeshindikana namna hii, lakini umekuja kubadilikaje? Mimi nimekuwa mwanafunzi. Yesu aliponiokoa nilienda nikaingia chuo chake, nafundishwa kila siku, naenda kanisani. In fact, kanisani ni mahali pa kusoma, tunakuja kujifunza. Ndio maana na washauri wachungaji wenzangu, nawaambia punguza mahubiri, ongeza mafundisho. Maana Yesu ametuambia wafundisheni hawa watu wawe wanafunzi wangu. Alafu baadaye Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia yale uliyoyasikia kwangu, uliyoyaona kama shahidi mbele ya watu wengi, nenda kawafundishe watu waaminifu, wanafunzi waaminifu ambao na wao watakuja kufundisha baadaye wanafunzi wengine waaminifu. Sasa hapa, huu ndo ujumbe, hii ndo kazi. Lakini hii kazi sio ya wachungaji peke yao. Kila mtu ambaye ameokoka akaja kanisani kufundishwa kama mwanafunzi ana jukumu la kwenda pale nje na kuhubiri Injili. Usiende kunyamaza, usiende kujificha, usiwe Mkristo wa kujificha, wa kumwogopa shetani na kuwaogopa wenye dhambi waliofungwa. Wewe ndo una funguo za kuwafungua wale watu. Unayo Injili, usiende kunyamaza kule nje. Kokote unakoenda unamwakilisha Yesu. Kwa hiyo usiwe na aibu ya kumtangaza Yesu na wema wake. Kama alikuokoa, utamwambia mwingine anavyookoa. Yes. Kama alikuokoa, utatoa ushuhuda wako. Anaokoa, maana nilikuwa nimefungwa namna hii, nikakutana naye akaniokoa. Baada ya hapo nikaenda kanisani. Kanisani ni mahali wateule wanakutana, wanajifunza neno. Nikaenda kuwa mwanafunzi, hata leo bado mwanafunzi. Na mwalimu mzuri ni mwanafunzi bora, anasoma zaidi kuliko wanafunzi wake. Kwa hiyo kanisa, watumishi wa Mungu, naomba turudi kwenye mstari bora. Ni wakati wa kutengeneza wanafunzi ambao watatengeneza wanafunzi wengine. Kwa mchungaji Mwangosi tulienda kule, tulianza kuongea haya mambo. Ukitaka kuona huu ujumbe unatoka wapi, unaanzia kwenye bustani ya Eden. Mwanzo sura ya kwanza 28. Bwana Mungu akawabariki mke na mume wake, akafanya nini? Akawabariki na akawaambia, nendeni mzae na kuongezeka na kujaza dunia. Lakini mnafanya hivyo kutoka wapi? Katika uwepo wangu hapa kwenye bustani. Hayo mambo yanaanzia hapa na yanaongezeka kutoka hapa. Sasa shida ni kwamba walikuja kukosea, dhambi ikawafanya nini? Watupwe nje ya uwepo wa Mungu. Na bahati mbaya walianza kizazi kule nje. Watoto tu wa kwanza wawili, yule wa kwanza yule kumbe anajaa shetani, ni mbegu ya shetani, anaitwa Kaini. Akaamua amuue ndugu yake kwa sababu wameenda kuabudu, yeye ameabudu kivyake, amekataa kufuata maadili, maana amekataa kufundishwa, akaenda kuabudu kivyake. Mungu akakataa sadaka yake, akakasirika. Yani maana hawezi kumpiga Mungu na kumuua Mungu, akamuua ndugu yake. Na Mungu amemuonya mara nyingi kwenye sura ya 4 ya Mwanzo, lakini amekataa, hana moyo wa kujuta. Imeanzia wapi? Maana wameanza kuzaa wapi? Nje ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ule mpango wa kuzaa na kuongezeka, ukizaa katika uwepo wa Mungu, ni yule mtu, yule binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, anao utukufu wa Mungu, ambaye atazaa mwingine ambaye anajaa utukufu wa Mungu, na alafu hicho kizazi na kizazi watajaa dunia nzima watu ambao wana utukufu wa Mungu tu na utakatifu wake. Lakini leo ni ngumu kwa sababu vizazi vyetu Vinaongezeka wapi? Nje ya uwepo wa Mungu. Hata wale waliookoka, tutakuja kusoma baadaye, lakini ngoja nigozee kidogo. Ndoa nyingi zetu zimeanzia nje, hata kama tumeanzia kanisani. Hatujaanza kwenye misingi bora. Sijui kama ninagusa vitu vizito sana sasa hivi, lakini naomba turekebishe. Sisi tumenyenyekea kwa neno sasa. Ngoja turudishe mambo kwenye msingi jameni. Mungu ameanza na mke na mume, wazae katika uwepo wa Mungu, walee katika uwepo wa Mungu, na vizazi vianze kuongezeka vya watu waliolelewa katika uwepo wa Mungu, wakapewa maadili ya Mungu, wakapewa mafundisho ya mapenzi ya Mungu, wakakuwa namna hiyo, ikawa mila yao, wakazaana, wakajaa dunia. Lakini angalia kila mahali baada ya hapo, kule nje ya uwepo wa Mungu, kikundi cha watu kilipokuja pamoja walipingana na upenzi na mapenzi ya Mungu. Mnara wa Babeli, sura ya 11 ya Mwanzo, wanasema tujenge hiki kitu cha kwetu hiki, tujenge huu mnara, twende mpaka mbinguni tukaingie huko, tusisambae, twende duniani kote. Na Mungu alisema nini? Wazae, waongezeke na wajaze dunia. Hao jamaa wanakuja pamoja, wanasema sisi tunaweza kufanya hiki kitu, maana tuna umoja, tunaweza, ufahamu tunao, nguvu tunazo, tujenge hiki kitu, tubaki hapa na tuendelee tu mpaka tunaingia mbinguni. Na Mungu akawaangalia hawa binadamu nilivyowaumba, wana uwezo, wakija pamoja katika umoja wanaweza wakajenga chochote kile. Lakini unajua mpango wa Mungu sio huo, na Mungu hawezi kukubali ukavunja mpango wake. Shetani alifikiri alipomfanya Adamu na Eva yani kumkosea Mungu, ameharibu ule mpango wa Mungu. Mungu akaja kuanza kuwaita watu wengine. Anamuita Noa, anamuita Ibrahim, anachagua taifa la Waisraeli, akawaambia nyinyi ni kama mzabibu, shamba la mzabibu wangu, kwenye Isaya 1-7. Nasema nyinyi ni shamba langu, nataka mnizalie mizabibu mzuri. Lakini walimkosea Mungu na wao wakawa wameshindwa. Lakini Yesu akaja akatuokoa, akachagua mitume, akawafundisha vizuri, akawapa sasa, anarudisha kwenye yale majukumu ya zamani ya Mungu. Anataka nini? Anataka injili ihubiriwe, watu wazaliwe mara ya pili katika familia ya Mungu, waanze kulelewa katika neno, wawe wanafunzi na wao waende wakazae wengine na kuwafundisha, alafu tujae dunia nzima wana wa Mungu waliopata malezi na neno la Mungu, waliojawa na Roho Mtakatifu, wawakilishi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Sasa unajua hii siri inahitaji kuanzia wapi? Nyumbani. Ndoa kama haijaanza kwenye ile misingi sasa ya katika uwepo wa Mungu, ianzie wapi? Katika uwepo wa Mungu. Hii ndoa inaenda kuzaa watoto wa aina gani? Nje ya mapenzi ya Mungu. Na kurudi hapa katika mstari, katika uwepo wa Mungu, uanze kurudi sasa, umeshakuwa familia kubwa, inakuwa ngumu. Maana misingi, hatukujali misingi mapema tulipokuwa tunaanza ndoa. Katika haya mafundisho ninacho kipengele kikubwa sana kuhusu ndoa, tutakuja baadaye kugusia kidogo, lakini Jumapili hapa tutafanya kipindi cha kutosha, tutaingia kindani kidogo. Mimi nikienda kufanya harusi na mke wangu, tulikuwa tunaishi mbali, mimi niko Marekani, yeye yuko kule Philippines. Ilibidi kila, lakini uzuri ni kwamba wao wanaanza siku mapema, ikiwa ni asubuhi kwao, kwangu ni jioni. Kwa hiyo anapoanza siku tuna muda wa kusoma neno na kuomba.
Tunapo mimi naenda kulala na yeye ni asubuhi. Tumepata nafasi ya kuomba naye alipoamka, tunapata nafasi na mimi kuomba na mimi naenda kulala. Lakini tukafanya hivyo vipindi uwe muda wetu wa kujifunza neno, tujenge msingi wa mahali tunaenda kujenga hii ndoa yetu. Tukarudi kwenye mwanzo, Mungu alivyoanza. Tukakuta kwamba hii biashara ya kufanya ndoa hii imeanzishwa na Mungu peke yake, sio Adamu. Adamu hajaomba, anataka ndoa, anataka mke. Hakuwa anajua hata kwamba hicho kitu kipo. Hakuwa anajua kwamba hicho kinahitajika. Alikuwa tu anafurahia hapo, bustani ni ya kwake, ameambiwa anamiliki kila kitu, wanyama ni wa kwake. Kwa hiyo jamaa alikuwa tu ana raha yake hapo. Lakini Mungu akasema sio vema huyu mtu akawa peke yake. Mungu ndo akamweka kwenye usingizi, katoa ubavu, katengeneza mke anayemfaa. Adamu alipoamka akasema huyu ni sehemu ya mwili wangu. Na alitoa hotuba hapo. Adamu akasema tangu leo mwanamume ataacha baba yake na mama yake, ataambatane na mke wake, na watakuwa kitu, atakuwa mtu mmoja, wawili. Yani hii hesabu inakuwa moja kuongeza moja inakuwa ngapi? Sio mbili, ni moja. Wanakuja wakiwa wawili wanapokutana, lakini lengo la Mungu ni wabadilike kuwa mtu mmoja. Kama mnaanza kuzaa bado hamja kuwa mtu mmoja, hawa watoto inawezekana wakapata malezi mahali ambapo si hapajafaa. Kwa sababu Mungu alisema huyu mke na mume wabadilike kwanza wawe mtu mmoja. Yaani huwezi kuingia kwenye ndoa na kujipenda. Kule Marekani mambo yameshaharibika, watu wanasema mimi nina haki yangu bwana. Na anakwambia lazima unifanye mimi nifurahie, make me happy. Ndio Marekani wanasema hivyo. Na usipomweka happy, anasema hii kitu haileti happiness, na mimi naondoka naenda kutafuta mahali nitapata happiness. Mungu alisema hii ndoa inajengwa katika uwepo wake. Watu hawa watu wawili wanakuwa kubadilika kuwa mtu mmoja. Yaani wanakuwa na umoja katika kila kitu kuhusu ndoa yao. Ili watoto watakaozaliwa kwenye haya mazingira wawe wamezaliwa kama kile kizazi kilikuwa kinahitajika kuzaliwa katika shamba la Edeni, ambao nao haya maadili ndo wataenda kuanza ndoa zao kwenye huu msingi bora, na alafu na wao watakuwa na kizazi cha namna hiyo. Hiyo ndo mila inayostahili ambayo ilizaliwa wapi? Kanisani, mahali watu walikuja kuwa wanafunzi, wakafundishwa na neno la Mungu kuhusu kila eneo la maisha kutokana na hili neno la Mungu. Hekima yote ya maisha iko hapa, hadi biashara. Mimi huwaga naongea na wafanya biashara, nawaambia ukitaka kufanikiwa katika biashara yako, mfanye Mungu awe partner. Shirikiana na Mungu na umruhusu awe namba moja, aongoze biashara yako. Kwa sababu ukiwa unafanya biashara yako na Mungu, unajua kitakachofanyika? Utaenda kumkumbuka Isaac. Isaka mwana wa Ibrahim, alikuwa, kuna wakati ukame ulikuja, njaa ikaingia mahali alikuwa. Alitaka kutoroka kama baba yake. Akaenda kumuuliza Mungu, akasema hapana, usitoroke, kaa hapa. Na akamwambia sasa utaanza kufuata maadili yangu, mimi ndo nitaanza kukuongoza sasa. Akaambiwa aanze kupanda mbegu yake wakati wa ukame. Hamna mvua, hamna maji ya kutosha ya kumwagilia ile mimea, lakini maana amefuata instruction, maadili ya Mungu, Biblia inasema akapata mazao mara 100 na zaidi ya mara 100. Haya maisha sio ya kwako, ni zawadi.
uliopewa na Mungu kwa muda. Wewe hujaongea na Mungu kabla hujazaliwa, muweke mpango kwamba utazaliwa na utazaliwa wapi, ukachagua wazazi na kachagua wale mtakuwa. Hamna. Mungu haja kushirikisha. Yeye ndo alikuwa na mpango wewe uzaliwe na akatimiza ule mpango. Yeye ndo amekuleta hapa. Kuishi kwako sio wewe ulitaka, sio wewe ulijipangia. Kwa hiyo unavyofanana tofauti na watu wengine, hiyo inatosha. Mungu amekufanya hivyo. Mungu amenifanya hivi. Amenichagulia nitazaliwa wapi. Wazazi wawe ni watakatifu, wasiwe watakatifu, Mungu amenichagulia nizaliwe hapo. Baadaye nimepata kibali nikaja kuokoka, sasa nikafanyika mwana wa Mungu. Malezi yako wapi? Ni kanisani, mahali wanafundisha neno. Nianze kupata malezi kama mwanafunzi, ili nijue tangu leo haya maisha Mungu anataka niyaishi vipi. Fanya. Na nimemwona Mungu. Kuna kampuni fulani nilifanya nao, ilikuwa na watumishi zaidi ya 700. Maana kila siku nilimwakilisha Yesu hapo. Mungu alinifanya nijulikane hata kama kikazi nilikuwa kwenye ranki ya chini sana. Watu wakaanza kutuma, wanaotuma wengine kwangu. We una shida, unataka mtu wa kukukanseli akupe neno la hekima, nenda ukamwone yule jamaa. Wanashota kidole kwangu. Watu walikuwa wanakuja foleni. Na Mungu alikuwa ananisaidia. Ninawaombea, ninawapa neno kulingana na vile ananipa la hekima. Wanarudi kwangu kunishukuru, wananiambia mambo yamefanyika. Mpaka viongozi wale wakubwa wangu, ma manager wa kampuni, mmoja wao siku moja huyu yani daughter in law, mke wa kijana wake amezaa mtoto ambaye alikuwa ni wa miezi michache. Wakawa wanafikiri kwamba huyu mtoto hataishi. Aliniita asubuhi moja hivi kama mwendo wa saa 10 asubuhi, akaniita nimuombee. Nikaomba na nikamwambia huyo mtoto ataishi. Na ni kweli huyo mtoto aliishi na wamemuita jina Andrew. Sasa huyu ni mkuu wangu kazini, lakini amejua nina kitu anakihitaji na anakuja kwangu kupata hekima na msaada. Kwa sababu nilienda huko nikajishtaki mwenyewe, mimi nimeokoka. Na hapa nimekuja sio kufanya hii kazi peke yake nipate mshahara, nimekuja kumwakilisha Yesu. Mimi ni mtu wa kuongea ukweli. Nitaombea hii kampuni maana wana mimi hapa wamepata baraka. Mbingu imetembea imekuja hapa. Mimi nawakilisha ufalme Bwana. Nimepeleka ufalme pale na lazima mabadiliko yataonekana. Siku moja kuna kitu kilifanyika, wakaniambia usiku mwendo wa jioni kuna kuaga, kuna vyoo fulani pande fulani wa hilo jengo kubwa tu la kampuni. Wanasema kuna inapiga, yani milango inapiga, inajifunga, inajifungua, inapiga. Wakasema sasa, jamaa moja akawaambia, si unajua yule jamaa yule, nenda mkamuonyeshe hiyo mahali. Hawa watu sijui wanajuaje. Wakaniambia siku moja watu wameshaenda, tumemaliza kazi, nikaenda hapo, nikaomba, nikakemea pepo. Tangu hapo hakuna mtu ameripoti kwamba hicho kitu kimeendelea tena.